Iran inaweza kuitegemea Urusi katika mgogoro wake na Israeli. Ushirikiano katika teknolojia ya kijeshi na ushirikiano wa kijeshi kati ya Tehran na Moscow unahusishwa na vita vya Ukraine ambavyo Urusi ilianzisha mnamo 2022 na pia vinahusiana na mashambulizi ya Iran dhidi ya Israeli ambayo yanaweza kuzidi kuwa mzozo mkubwa katika siku za usoni. Iran tayari imeipatia Urusi ndege zisizo na rubani ambazo jeshi la Urusi linatumia kuishambulia Ukraine, na pia kumekuwa na usafirishaji mdogo wa silaha. Hata hivyo, ushirikiano huu wa kijeshi na kiteknolojia unaweza kufikia kiwango tofauti. Kwa mfano, Urusi inaweza kuiuzia Iran rundo la ndege za kivita aina ya Sukhoi-35 au zinaitwa Flanker, ambazo awali zilikusudiwa kwa makubaliano na Misri lakini hazikufanyika. Iran tayari imeonyesha nia ya kununua ndege hizo. Iwapo Iran itawapata wapiganaji hawa, itatatiza operesheni za anga dhidi ya Iran. Jeshi la anga la Iran hivi sasa lina ndege chache tu za kivita, nyingi zikiwa ni za mtindo wa zamani wa Urusi na wa Kimarekani zilizoachwa kutoka kwenye utawala uliotangulia wa mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Katika majira ya kuchipua 2023, shirika la utangazaji la Iran lilimnukuu mfanyakazi mmoja ambaye jina lake halikutajwa katika ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa akisema kuwa makubaliano hayo tayari yamekamilika, lakini tangu wakati huo hakuna ripoti za kufikishwa kwa ndege hiyo Teheran. Zaidi ya ndege 20 za kivita bado zimeegeshwa kwenye njia ya ndege ya kiwanda cha ndege ya Komsomolsk on Amur zikiwa na rangi za bendera ya Misri. Kulingana na kituo cha uchambuzi cha kijeshi cha Urusi, ndege hizi zinaweza kuonekana kwenye ramani za Google. Urusi pia inaweza kuhamisha mifumo ya ulinzi wa anga hadi Iran, kama vile kurusha makombora masafa mafupi ya Pantsir-S1 ambayo inaweza kutumika kulinda mifumo ya ulinzi wa anga ya masafa marefu au shabaha nyingine muhimu kutokana na mashambulizi ya makombora ya Israeli. Nyaraka za siri za kijasusi za Marekani zilizotolewa mwaka 2023 zilisema kwamba kundi la mamluki la Urusi la Wagner lilikuwa na mpango wa kuhamisha mfumo kama huo kwa Hezbollah au Iran. John Kirby, mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House kwa mawasiliano ya kimkakati, alisema Marekani inajiandaa kuweka vikwazo vya kukabiliana na ugaidi dhidi ya watu na mashirika ya Urusi ikiwa uwasilishaji kama huo utatokea. Hakuja kuwa na ripoti zaidi juu ya utekelezaji wa mipango hii. Kwa upande wake, Iran inaweza kuipatia Urusi makombora ballistic na ya masafa mafupi ikiwa makombora kama hayo yataongezwa kwenye safu ya kijeshi ya Urusi, itaathiri sana Ukraine. Katika tukio la vita na Israeli na Iran ambako iko kilomita 1000 kutoka Israeli, itahitaji makombora masafa ya kati. Urusi kwa upande wake itahitaji makombora ya kiufundi ya kufanya kazi au makombora ya masafa mafupi yenye safu ya hadi kilomita 500. Kwa hivyo kuhamisha vifaa hivi kwa Urusi hakutaathiri uwezo wa Iran kupiga Israeli. Suala hilo ni zito kiasi kwamba limezidisha mvutano wa kidiplomasia kati ya Moscow na Washington. Mapema Septemba, Rais wa Marekani Joe Biden alianza kufikiria kuipa Ukraine ruhusa ya kutumia makombora ya Marekani dhidi ya shabaha ndani ya Urusi. Wakati huo huo, Marekani, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza zilikuwa zikiishutumu rasmi Iran kwa kusambaza makombora balistiki kwa Urusi. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari wakati huo, makombora haya yalikuwa tayari yamefika Urusi. Ingawa Kiev haikupokea kibali cha kulenga shabaha ndani kabisa ya Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu za Magharibi, Moscow pia ilijiepusha kutumia makombora ya Iran nchini Ukraine. Iran ilikana kuzisambaza kwa Urusi. Ndege za kivita na makombora ya masafa marefu ndiyo mikataba mikubwa zaidi ya silaha iliyofeli kufichuliwa kwa sababu habari ilivuja kwa vyombo vya habari. Hata hivyo, habari hii inaangazia uwezo mkubwa wa ushirikiano wa kijeshi na kiufundi kati ya Iran na Urusi ambao unaweza kuathiri hali ya kikanda. Lakini ushirikiano huu unaathiri maslahi ya Israeli, kwani mahusiano ya Urusi na Israeli si ya mvutano kama yalivyo na nchi nyingine za Magharibi, hata kama si nzuri vya kutosha. Hadi sasa Israeli haijaipatia Ukraine silaha za kivita, angalau si hadharani, licha ya maagizo yaliyosubiriwa kwa muda mrefu kutoka kwa uongozi wa Ukraine. Kiev inavutiwa haswa na mifumo madhubuti ya ulinzi wa anga ya Israeli kama vile Iron Dome, ingawa Israeli haina uwezekano wa kuhamisha mifumo ya ulinzi wa anga kutoka kwa jeshi lake linalofanya kazi. Inatengeneza mifumo kama hiyo kwa ajili ya kuuza nje.
Israeli haitoi msaada mkubwa wa kijeshi kwa Ukraine, inashiriki tu katika kutoa misaada ya kibinadamu. Mnamo Februari 2023, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema anaweza kufikiria kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine bila kutaja aina gani. Hata hivyo, bado hakuna uamuzi ambao umefanywa kuhusu swala hilo. Putin anatazamia kutumia mzozo kati ya Israeli na Hamas. Kinachoongeza ugumu wa mahusiano kati ya Israeli na Urusi ni kuwepo kwa ndege za kijeshi za nchi zote mbili juu ya Syria, mara nyingi zikiruka kwa karibu. Ni lazima waratibu kila mara hatua zao ili kuepusha matukio kama vile wakati ndege ya upelelezi ya Urusi ilipodunguliwa nchini Syria mwaka 2018. Ingawa ulinzi wa anga wa Syria uliiangusha ndege hiyo kimakosa, Urusi ilidai kuwa ndege za kivita za Israeli zilikuwa karibu na lengo lilikuwa la maksudi. Mnamo Septemba 30, Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin aliitembelea Teheran. Kwa mujibu wa gazeti la Vedomosti la Urusi, ziara hiyo ililenga kujadili masuala kamili ya ushirikiano kati ya Urusi na Iran kwa kuzingatia miradi mikubwa ya pamoja katika nyanja za usafiri, nishati, viwanda na kilimo. Nikwambie hivi, hatujamaliza.